65% ya Watanzania ni wakulima ambao wanajishughulisha na kilimo cha mazao, ufugaji na uvuvi. Hivyo basi ni ndoto kwetu kufikiria kwamba tutaongeza kasi ya kukuza uchumi na kukabiliana na umaskini bila kuelekeza nguvu kubwa au ya kutosha katika sekta hizo. Ni kweli kwenye miaka 5 iliyopita tumeweza kupata baadhi ya mafanikio kwenye sekta ya kilimo. Mathalan, sekta hii kwa sasa inachangia 100% ya chakula kinacholiwa nchini, 60% ya malighafi za viwandani, 27% ya pato la taifa na 25% ya fedha za kigeni. Hata hivyo, pamoja na mafanikio hayo, sekta ya kilimo bado inakabiliwa na matatizo mengi, lakini kubwa zaidi ni udogo wa tija au uhaba wa mavuno. Nimeeleza hivi punde kwa zaidi ya 65% ya Watanzania ni wakulima, lakini mchango wao kwenye pato la taifa ni 27% tu. Hii inatokana na tija ndogo inayopatikana kwenye kilimo cha mazao mbalimbali, hasa mazao ya biashara. Kwa mfano, kilimo cha mahindi chenye tija kinawezesha uvunaji wa tani 8 kwa hekta, lakini kwa hapa kwetu wastani wa uzalishaji kwa hekta ni tani 1.9 tu. Aidha, tunazalisha pamba kilo 250 kwa ekari moja, wakati zipo nchi wanazalisha kati ya kilo 1000 hadi 1250 kwa ekari. Na hali hii ipo kwenye takriban mazao yote tunayozalisha nchini. Ukiachilia mbali tija ndogo kwenye kilimo cha mazao, nchi yetu licha ya kushika nafasi ya pili kwa mifugo barani Afrika, sekta ya mifugo inachangia 7.4% tu kwenye pato la taifa. Mwaka 2019-20 tulizalisha tani 701,679 za nyama na lita bilioni 3 za maziwa. Hii inatokana na matumizi madogo ya mbinu za kisasa za ufugaji. Mathalan, ng'ombe wetu kwa wastani wanazalisha lita 3 za maziwa kwa siku, wakati kwa kutumia mbinu za kisasa wanaweza kuzalisha hadi lita 20 hadi 30 kwa siku. Ng'ombe wetu wanatoa nyama isiyozidi wastani wa kilo 150, lakini kwa hali kwengine duniani ng'ombe wanafika kutoa kilo 500 hadi 600 za nyama. Kwa upande wa uvuvi nako hali iko vivyo hivyo, licha ya kuwa na maeneo mengi makubwa yenye kufaa kwa uvuvi ikiwemo mwambao wenye urefu wa takriban kilomita 1400, maziwa makubwa pamoja na mito mingi. Mauzo ya samaki nje ya nchi ni madogo, na wakati mwingine nchi yetu inaagiza samaki kutoka nje. Hii inadhihirisha kuwa tija kwenye sekta ya kilimo bado ni ndogo sana, na hivyo basi kwenye miaka 5 hii tunayokwenda nayo tutaelekeza nguvu kubwa katika kujenga misingi imara wa sekta ya kilimo kwa lengo la kuongeza tija. Tutajitahidi kuwekeza katika kilimo cha biashara, kuongeza uzalishaji wa mbegu bora kwa kuongeza uwekezaji kwa taasisi za serikali za TARI na ASA ili zizalishe na kuhamasisha matumizi ya mbegu bora kwa wakulima. Taasisi hizo tutazipa fedha za kuanzia kama mtaji na tutazitaka ziendelee kuzalisha kibiashara. Na hii itasaidia kutumia fedha nyingi kuagiza mbegu kutoka nje. Utaalamu upo ndani, tutatumia wataalamu wa ndani kuzalisha mbegu ili tuweze kuzalisha kwa tija. Shughuli nyingine kwenye sekta hii ni upatikanaji wa mbolea ya kutosha na kwa wakati, kuboresha afya ya udongo, kukuza huduma za utafiti na huduma za ugani, kujenga masoko imara kwa kujenga miundombinu na mfumo wa kuwezesha uuzaji wa mazao ya kilimo nje ya nchi yetu, pamoja Na upatikanaji wa mikopo yenye riba nafuu. Tutaongeza pia eneo la kilimo cha umwagiliaji kutoka hekta 561,383 hadi hekta 1,200,000. Na hii ni ifikapo mwaka 2025 ili kupunguza kilimo cha kutegemea mvua. Tutakamilisha ujenzi wa skimu za umwagiliaji zilizopo na kuhakikisha zinafanya kazi kwa tija. Lakini hapa napo tunakwenda kuwafanya wakulima katika skimu za kumwagilia wachangie mfuko wa umwagiliaji maji, kwa sababu serikali inatengeneza skimu za umwagiliaji maji, wakulima wanatumia skimu zile kulima kibiashara, lakini hawachangi kitu kwenye mfuko wa umwagiliaji. Kwa hiyo tunakwenda kufanya mabadiliko hayo. Vile vile tutaendeleza ujenzi wa vihenge na maghala maeneo mbalimbali nchini ili kuondoa tatizo la upotevu wa mazao baada ya kuvunwa. Kuhusu ufugaji, kama nilivyowahi kusema, tunalenga kuachana na uchungaji wa kuhamahama, na kama alivyosema Rais mstaafu Kikwete kwamba uchungaji huu hauna tija, ng'ombe hanenepi na mchungaji hanenepi. Sasa katika kutimiza azma hii, tutaelekeza nguvu kubwa katika kuhamasisha ufugaji wa kisasa. Tutajielekeza kwenye uzalishaji kwa njia ya uhamilishaji kwa lengo la kubadili kosaafu. Ndugu zangu, hichi ni Kiswahili kipya. Kosaafu ni breed, ni sifa ya ng'ombe, kosaafu. Kwa hiyo tutabadilisha kosaafu ya mifugo yetu ili kuwawezesha wafugaji kuwa na mifugo michache yenye sifa za uzalishaji mkubwa, uwe wanyama au maziwa, na kuongeza tija. Tutaongeza vivutio vya kuzalisha mbegu bora na pia kuongeza uzalishaji wa chakula cha mifugo viwandani kutoka tani 900,000 hadi tani milioni 8 kama ilivyoelekezwa kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Vile vile tunakusudia kuongeza maeneo ya ufugaji kutoka hekta 2,788,901 za sasa hadi hekta milioni 6. Lengo ni kupunguza tabia ya sasa ya wafugaji kuhamahama ambayo inasababisha uharibifu mkubwa wa mazingira pamoja na kuzusha migogoro kati yao na wakulima. Kwa upande wa uvuvi, tutaimarisha usimamizi wa uvuvi wa Bahari Kuu ili taifa letu linufaike na rasilimali zake. Na katika hilo tumepanga kununua meli 8 za uvuvi kwa kushirikiana na shirika la IFAD ili zishiriki katika uvuvi wa Bahari Kuu, ambapo meli 4 zitafanya kazi upande wa Zanzibar na meli 4 upande wa Tanzania bara. Aidha, tunakusudia kujenga bandari kwa ajili ya meli zitakazofanya uvuvi katika maeneo ya ukanda wa Bahari Kuu ya Tanzania. Tunajipanga kuanza utengaji wa vizimba vya kuvua samaki ndani ya bahari, utoaji wa vibali vya uvuvi katika Bahari Kuu na uwekezaji katika zana bora za kuvulia pamoja na uanzishaji wa viwanda vya uchakataji wa samaki na mazao mengine ya majini. Sambamba na hayo, tunakusudia kuendelea kuimarisha Benki ya Maendeleo ya Kilimo ili kuiwezesha kutoa mikopo yenye riba nafuu kwa wakulima, wafugaji na wavuvi. Zaidi ya hapo, tunakusudia kuliangalia kwa karibu zaidi suala la bima ya kilimo na kuliwekea misingi imara. Mheshimiwa Spika, ili kukuza sekta ya kilimo, hatuna budi pia kuifungamanisha sekta ya kilimo na sekta ya viwanda. Kama nilivyosema awali kwamba kilimo kinachangia kwa kiasi kikubwa malighafi viwandani. Aidha, viwanda navyo vinawahakikishia wakulima soko kwa mazao yao. Kwa bahati nzuri, kwenye miaka 5 iliyopita Tuliweza kuhamasisha ujenzi wa viwanda vingi nchini, kati yao vikiwemo vya kusindika mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi. Hivyo basi, serikali ya awamu ya sita itaendeleza jitihada za kuhamasisha ujenzi wa viwanda hivi nchini, hususan vile vinavyotumia malighafi za ndani. Tunakusudia pia kutenga maeneo ya viwanda kulingana na mazao yanayozalishwa. Aidha, njia nyingine itakayotumika kuongeza kasi ya viwanda ni kutenga na kuendeleza maeneo huru ya biashara. Kipaumbele ni kwenye maeneo ya mipakani au maeneo yenye miundombinu ya usafiri kama reli, bandari na barabara zinazotuunganisha na nchi jirani. Na hapa nataka nitoe ufafanuzi kidogo. Kumekuwa na mjadala mkubwa bungeni na nadhani spika ndio championi wake wa industrial parks. Nataka niwaambie, ili tukuze ajira na uchumi nchini, lazima tuende kwenye industrial parks. Kongano za viwanda ni muhimu. Sasa inategemea kama zitawekwa Bagamoyo, Kizimkazi Zanzibar, wapi, kokote kule, lakini industrial parks ni muhimu sana kwa uchumi wa nchi yetu.